Okay, karibuni tena ndugu watazamaji wa Dope News TV. Kwa majina naitwa Nurba Zake. Nimesimama mbele zako hapa kukuletea taarifa ambazo zinazo trendi mtandaoni au kwa dunia mzima kwa sasa hivi. Ni kutokana na uchaguzi wa Marekani ambao unaleta matata kutokana na Donald Trump kutangaza kwamba eti anaibiwa kura, na huku mgombea mwenza Joe Biden akiongeza kusema kwamba eti yeye atashinda uchaguzi huu. Nini kitaendelea? Inachotajika hapa ni 270, huku Joe Biden akiongoza akiwa na 264 na Donald Trump akiwa wa pili anaongoza kwa akiwa na 214. So nini ambacho kinaendelea? Tunaangalia katika state ambazo bado hazijamaliza kuhesabu kura hizo, ikiwemo pamoja na Georgia, North Carolina, Pennsylvania pamoja na Nevada na Alaska ndizo state ambazo zinabakia kwa sasa hivi. Yaani huku Donald Trump akiongoza katika state 4 na Joe Biden akibakiza state moja ili pate ushindi huu, na huku Joe Biden anabakiza tu pointi kama 6 tu ashinde uchaguzi huu, na Donald Trump akiwa na 214 ikiwa ambazo zinasalia kwa sasa hivi. Tupige hesabu ya haraka haraka hapa, itakuwa ni kama 56 hivi ndio inabakia ili afikishe 270. So tunaangalia katika state hizo ikiwemo Georgia, Donald Trump anaongoza kwa asilimia 49.5, Joe Biden akiwa na asilimia 49.3, na huku North Carolina Donald Trump akiongoza kwa asilimia 50.1, na Pennsylvania Donald Trump akiongoza kwa 50.2, na huku Joe Biden Pennsylvania akiwa na 48.7 na North Carolina akiwa na 48.7. Hizo ni state ambazo kwa sasa hivi hazijamalizika, ikiwemo pamoja na Alaska. So tunaendelea na taarifa hizi za habari kutoka hapa North Carolina Raleigh, Dope News TV, kaa pamoja nasi kwa ushirikiano mzuri sana tukupashe taarifa hizi za habari zinazoendelea za uchaguzi wa Marekani. Ngoja nikupashe kitu kingine kutokana na East Africa, Tanzania. Rais wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli ameapishwa leo kuwa rais mteule tena wa Tanzania kwa awamu ya pili. Yaani itakuwa miaka 10 sasa. Huu utakuwa miaka mingine mitano yake inaendelea mpaka pale atakapomaliza mwaka 2025. Wageni ambao walifika katika uapisho huu akiwemo Yoweri Museveni, rais wa Uganda, akiwemo rais wa Msumbiji na rais wa Morocco ambaye anaitwa kama Athumani. So tunaangalia vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi ilikuwa uchaguzi wa Tanzania na uchaguzi wa Marekani. Tunaangalia Marekani nani atashinda. Swali langu kwako ndugu yangu ni yupi unampenda na nani unadhani kabisa atashinda uchaguzi wa Marekani, Donald Trump au Joe Biden? Usikae mbali na sisi ili tukupe taarifa moto moto kutokana na uchaguzi huu. Tunaangalia upande wa maseneta. Hapa inasemekana senator Democrat Party ikiwa ya Joe Biden iko na senators wakiwemo kama vile 46 na Republic Party ya Donald Trump ikiwa na 48. Hapo ameshinda kidogo. Tunaangalia upande wa houses. Upande wa houses, Democrat Party ikiwa ya Joe Biden imeshinda 208 au ni houses, na Republic Party ya Donald Trump ikiwa na 190. Ndugu yangu unaye tufuatilia Dope News TV, nani atashinda, Donald Trump au Joe Biden? Comment yako hapo chini, nani atashinda uchaguzi huu? Asante sana, Dope News TV.